Wafanyabiashara wanaotengeneza kazi zao za sanaa zinazoleta heshima si tu kwa ajili ya kujipatia kipato, lakini kama sehemu pia ya utambulisho wa utamaduni wetu kwa mataifa mengi hapa duniani. Wachonga vinyago, wachora picha ni watu wanaoheshimika sana, na ndio maana wanapokuja viongozi wote wakubwa huwa mnashuhudia Mheshimiwa Rais huwapatia zawadi, na zawadi hizo ni pamoja na vinyago au picha zilizochorwa. Kwenye mkoa wetu tunao ugeni mkubwa wa SADC, nchi 16, na tayari sasa hivi mawaziri wameshaingia na vikao vinaendelea, na kesho tutaanza kumpokea Rais wa South Africa akiwa rais wa kwanza kuja Tanzania, pamoja na ratiba yake ya kikazi, lakini sehemu mojawapo pia kujiandaa na siku ya mkutano wa SADC. Kwa nimeona nitumie fursa hii kuwaomba Watanzania, utamaduni wetu wa kuvifahamu vitu vyetu uendelee, kwa sababu ndio unaoleta thamani mnapojua nini mlichonacho. Hapa tulipo ni eneo la barabara katikati ya jiji letu la Dar es Salaam, mitaa ya Posta, ambayo linaishia makumbusho karibia na chuo chetu cha IFM. Hili eneo tumewapa ndugu zetu wachonga vinyago, wachora picha waliotoka kwenye maeneo ya Mwenge, Msasani na baadhi ya maeneo mengine katika jiji la Dar es Salaam, wakiwepo na wauza shanga. Nitumie fursa hii kuwaomba nyinyi wenye mahoteli, wageni wanapokuja wakitaka kutembea jioni, waelekezeni waje huu mtaa. Watakutana na vinyago vizuri, watakutana na picha nzuri, na kama mnavyoona hapa nyuma yangu niko na picha inayoashiria ujamaa, na ujamaa ndio asili yetu. Mwalimu Nyerere alitufundisha kuishi kama ndugu, na mimi nitumie fursa hii kuwaomba tuendeleze udugu wa kutangaza biashara ya ndugu zetu wa tingatinga, biashara ya ndugu zetu wa Mwenge, na kuhakikisha kwamba wageni wanapotaka kutembea jioni, basi mnawaleta katika maeneo haya walipo hawa ndugu zetu, maeneo ya Posta, hasa katika hii mitaa ya FM. La pili, na sisi wenyewe ambao hatujawahi kufika Mwenge au hatujawahi kufika Msasani, tuje tuone kazi nzuri iliyopo. Kuna baadhi ya picha hapa tunazinunua kutoka nje ya Tanzania, lakini kumbe zimetengenezwa hapa hapa Tanzania. Tunao wachoraji wazuri na wachonga vinyago wazuri kuliko nchi yoyote duniani. Niombe tutumie fursa hii na sisi wenyewe wa Tanzania, hasa wakazi wa jiji la Dar es Salaam, kutembelea. Na hata kama uwezi wewe, eweza ni driver taxi, driver bajaji, driver bodaboda, mtu akikuuliza wapi pa kwenda kutembea jioni au mchana, mwelekeze kwenye huu mtaa ili aje aunge mkono ndugu zetu wanaotengeneza vinyago pamoja na picha. Nimalizie tu kwa kusema kuna wale ambao tunapenda kuwapelekea zawadi wapenzi wetu. Njoni basi hapa wachole. Wako pia wanaweza kuchora picha nzuri ya mpenzi wako, akamchora jinsi alivyo, ukapata picha yake, ukampelekea, ikawa ni zawadi yenye heshima. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, zawadi zote nzuri zinapatikana huu mtaa wetu wa FM kwa ndugu zetu wachonga vinyago pamoja na wachora picha. Zaidi ya yote ni washukuru pia waandishi wa habari kwa kutusapoti. Najua habari hizi zitawafikia Watanzania walio wengi, na kesho tunavyokwenda kumpokea rais wa South Africa na tayari delegation yake imeshafika. Kwa mtazidi kuona watalii mbalimbali wanapita hapa na ulinzi tumeimarisha, na hii mizigo inalala hapa hapa. Nitumie fursa hii kumshukuru sana ndugu yangu mkuu wa Suma JKT ambaye nilimuomba nisaidie kuleta vijana. Kwa hiyo hapa usiku ulinzi umeimarika. Kwa hiyo hata mfanyabiashara akileta mzigo wake hapa haondoi. Lakini pia nichukue fursa hii kumshukuru sana ndugu yangu huyu bwana mkubwa hapa ambaye hii design yote mnayoiona ni yeye amenipatia bure kama sehemu ya kuunga mkono. Anatengeneza design nzuri, na mimi na mpango, kwa sababu nimeshaona jinsi anavyojipanga vizuri, tunataka kwenye maeneo yote ya barabara tutengeneze design moja. Sio kwenye barabara zetu unamkuta machinga huyu kaweka hiki kaweka kile. Tunataka tutengeneze design moja, na hiyo kazi namkabidhi bwana, kwa sababu ameshaonyesha moyo wa kujitolea. A design ambayo tutatengeneza kuwa na muonekano fulani kwenye jiji letu. Hakuna mfanyabiashara atakayefanya biashara bila kuwa na huo muonekano, na huo muonekano hautakuwa na gharama kubwa, lakini lengo ni kuhakikisha kwamba tunafanya jiji letu kuwa bora zaidi, safi zaidi, na linawavutia wateja kuja kufanya manunuzi yao bila kuwa na usumbufu wowote.